Niliwahi kukupatia story juu ya mabadiliko ya rapper na mwimbaji mwenye asili ya Nigeria Jidenna, ambaye wengi tulimzoea kama msanii smart. Huyu jamaa kimuonekano alikuwa na utofauti sana na wasanii wengine wa kiume ukiachana na Pitbull. Jidenna alikuwa ni mtu wa kupendelea kuvalia suti na hiyo ndio ilikuwa image ambayo mashabiki walikuwa wamemzoea, kwani si kwenye video zake tu bali hata kazi ya kushirikishwa, huyu jamaa ilikuwa ni lazima atokee katika vazi la suti. Unaweza kumuita ni smart rapper ukitazama video Classic Man, Long Live the Chief, Bambi na zingine, nadhani utaelewa ni nini ambacho nakimaanisha hapa. Alafu kuongeza ladha zaidi, jamaa pia kiuchanaji na hata aina ngoma ambazo amekuwa akizifanya ni za kipekee sana, ambapo hakuna msanii mwingine ambaye anaweza kupita kama yeye ama kufanya kile ambacho Jidenna anakifanya. Nimemtaja Pitbull hapa kwani naye ni miongoni mwa wale mastaa wachache wa muziki ambao wanapendelea sana kuvalia vazi la suti ama kupiga tambala na shati la kinadhifu. Sasa siku kadhaa hapa nyuma nilikupatia story kuhusiana na Jidenna kuwashangaza wengi juu ya muonekano wake mpya wa ghafla sana. Kwanza ni kujichora tattoos kwenye eneo lake la kushoto kuanzia kwenye mkono, kifuani hadi ubavuni, na kisha akawa amefuga nywele ndefu, na ukawa ni muonekano mpya huyu jamaa, na wengi wakaanza kumfananisha na yule muigizaji wa filamu ya Aquaman. Sasa kuna hii picha ambayo aliweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa katika pozi hili huku akiwa kavalia sketi, na mashabiki wameonekana kuchukizwa nao sana, hasa kuwa katika vazi hili la wanawake, na wengine wakimshambulia vikali kwa kuvuka mipaka, na wengine wakidai ya kuwa amemiss Jidenna yule classic man ambaye alikuwa akipendelea kuvalia suti na kuonekana nadhifu muda wote, upande wa videos na hata upande wa shows na matukio mengine ambayo alikuwa akiapia. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.